Ni muda gani saizi
Sahii ni 2 years.
tangu mmeanza kuishi pamoja?
2 years kitu ka 2 months.
Really?
Kuishi ama kukutana?
Kuishi plus kukutana.
Hey. Oh, kuishi plus kukutana sote ni 2 years.
Kuishi pamoja. So ina maana kwa sababu wengi wetu tulikuja kujua mnaishi pamoja baada ya Steve kuachana na ile management ama kuachana na Machabe, tuseme hivyo. Sababu na mara mwisho acha tuseme hivyo.
Kuachana na Machambe.
So
Akaenda kwa Osika.
kidogo. So hapo ndo tulijua rasmi sasa mnaishi pamoja. So before that mko bado mko pamoja?
Eh.
Oh, ni ile mko mjeka kwenye public watu wakajua. So what happened? Yani kitu gani kilikuja kakuwa so lazima ama kilikuwa kilifanyika mpaka mkamua saa acha watu wajue mko pamoja, na ndo hapo sasa tukaanza kuona Brenda?
Tuliona
Mhm.
akiniweka mtandaoni maybe deals kadhaa zinaweza kuja.
Mhm.
So, unaona like mkiwa couples ndio unaweza hata pewa hiyo chance ya kutravel, vitu more adverts zikuje.
Mhm. Mhm.
So tuliagree tu to join mtandaoni hivyo tufanye kazi pamoja.
Mhm.
Yeah.
We before uko kwenye mtandao, of course Steve alikuwa yuko kwenye mtandao kama msanii, kama content.
Mhm.
Wewe kwako, is it something ambayo ulikuwa unataka ama ni idea ambayo pia wewe uliambiwa na ikabidi sasa mfanye?
Oh, mimi kwangu si kwa napenda social media sana sana.
Mhm.
Like nilikuwa nangoja ndo nimemaliza shule, nangoja graduation, so nilikuwa naona after hiyo ndo nitafute kazi, but nikaona before, badala ya kukakaa tufanye tu pamoja, like kama ni content share.
Mhm.
Umemaliza shule wapi?
Utalii.
Oh, utalii. Umesomea nini pale?
Oh, wow.
Hapo nini front office hapo receptionist.
Oh.
Mhm.
So usha graduate tayari tunavyoongea?
Ni December.
December, this is December.
Oh, wow.
Ndio utakuwa na graduate. All right, all the best. So ukisema uko kwenye mtandao lakini ilibidi umeingia ili mfanye kazi pamoja.
Mhm.
So far imekuwaje kwenu kufanya kazi pamoja na Steve? Kwa sababu Steve umempata yeye akiwa tayari ni brandi imeshaenda.
Mhm.
Ilikuwaje so far?
So far naona iko vizuri compared to venye kama venye alikuwa peke yake. Like sahii tunaweza onana tu tukifanya content pamoja zinaenda. Yeah, so mi naona tu iko sawa.
Mhm.
Kabla mje kwanza kuishi pamoja, mambo yalikuwa ni mengi, kuna alikuwa anaongelewa mengi. Oh, sijui Brenda ana cheat Steve na vitu kama hivyo. Hizo ulikutana nazo, si ndio? Kwako unaweza ziongeleaje vitu kama hizo?
Kwangu hizo ni vitu ziko, ni vitu normal by the way.
Mhm.
So nini ni mimi najua na ni Steve anajua na ni watu walikuwa wanawekelea ndo wanajua pia.
Wanajua.
Yeah.
So hii tuongelee hawa watu ambao wanaekelea, najua wanasikia. So acha pia tuwapashe wasikie.
Tuwapashe vizuri.
Kwako wewe, of course nadhani kwa watu kuongea vile labda wengine hawakuwa na nia njema na mahusiano yenu, of course na wewe. Kwako wewe unaweza waambiaje? Kwa sababu right now you here you are, mko pamoja, mnatarajia, mnangojea mtoto. Umesema anytime from now.
Watu waliwekelewa ma?
Wenye walikuwa wanakuongelea vitu kama hivyo.
Oh, si hata wengi, kwa tu mtu mmoja.
Mhm.
But kitu naweza mwambia ni abadilishe tabia cause si poa, anaweza fanya wengine wauane. Juu ni ile kitu anakuwekelea ikae real na si kitu real.
Mhm.
So kitu naweza mwambia advice ni abadilishe hiyo tabia, si tabia poa kuwekelea wengine.
Mhm. Ehe.
Kwako ilikuathiri vipi? Kwa wewe kuongea uongo huo, hiyo story ilikuathiri vipi ama iliathiri mahusiano yenu vipi?
Kwangu na kwa hao watu tulichukulia tu kama kitu normal juu sisi tulikuwa tushamjua, but kwa watu hawako wanamjua ndo maybe inawasumbua sumbua.
Mhm.
Yeah.
All right.
Okay. Na Steve, unaonaje baby girl hapa?
Naam.
Nilikuwa nataka utupatie vitu viwili ambazo zinafanya unazidi kumpenda ama vitu zinakuvutia sana kwake.
Eh. Kwanza ni mtu wa understanding.
Mhm.
Unajua kama tuseme kama angekuja kwangu juu celeb, angetoka kitambo.
Mhm.
Mbona?
Sababu unajua kulingana na mademu wengi, unajua mademu wengi hukuja kwangu juu
Mhm. Mhm.
wanataka umaarufu kutoka kwangu.
Ehe.
Unaona?
Mhm.
Wakishapata umaarufu wanasepa, hawaonekani.
Mhm. Mhm.
Lakini huyu for the first time vile alikuja kwangu aliona mazingira, nikasema yeye ako tayari kuishi na mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Of course. Steve haujakuwa kwenye mahusiano, si mahusiano yako ya kwanza, ushakuwa kwa mahusiano before?
Mahusiano mbili.
Oh, mbili.
Mbili.
Hii ni ya tatu.
Pretty.
Hii ni ya tatu ama?
Hii ni ya tatu.
Ushakuwa kwa nyingine.
Oh. Na ingine ni?
Hii nyingine ni gani? Oh, ile Mtaita.
Yeah.
Ah.
Baadhi ushakuwa na Mtaita wetu wewe bwana. Mtaita kuliendaje lakini unajua Mtaita hata sikuelewaga vile kuliendaga. Ile ilikuwa kiki.
Ile na ilikuwa ni ukweli, lakini kuna vitu alifanya na mambo sikupendelea. Nikasema wacha kila mtu ashughulike na maisha yake.
Ah.
Right now uko kwenye mahusiano na mnafanya kazi na mke wako.
Naam.
Ushamuoa rasmi ama sasa bado ni
Okay, kwa kumua bado hajamuoa. Ila tu tunapanga kitu kama next year hivi.
Mhm. Wow.
Tuone familia yake, alafu tukubaliane.
So ile harusi ilikuwa tu hapo ndo nimekushika.
Oh, kwani mpaka saizi umesema kwenda kuona familia. Kwani mpaka saizi hamjafika nyumbani?
Bado?
Atafika nyumbani.
Mhm. Kwa hivyo ile harusi ilikuwa ngoma tu lakini.
Kwani?
Ile ilikuwa pia ni private. Ilikuwa nimekuwa mahali kama marafiki wangu kadhaa.
Steve.
Sema mbona unanichanganya?
Hebu kidogo kabla tuongelee harusi. Saizi uko na Brenda mnaishi pamoja. Brenda mjamzito. Brenda saizi pia amekuwa ni brand kivyake kwa sababu mnapiga deals pamoja.
Sana. Eh.
Unasema hamjafika nyumbani, mbona?
Unajua masuala ya familia inahitaji muda pia, unaona.
Mm. Mhm.
Although tunaongea kwa simu, tunajuliana hali ila tu saa, lakini sasa kuonana one on one
Mhm.
Bado.
ndo baada ya
Wazazi wako wasemaje Brenda?
Mhm.
Oh, ilikuwa tuende but madhe akasema na hii nini
Mm.
ujauzito.
Oh.
Ujauzito.
itabidi tu nitulie, hakuna haraka.
Mhm.
Tupate mtoto ndio tu plan vizuri kwenda.
Mhm. Mhm. Alafu pia Brenda, una feel aje wakati your man umeenda mahali unapata anaongelelea ex wake, una feel any type of way ama uko sawa naye?
Mi nakwanga tu sawa juu hakuna kitu anaongeleleanga like kitu kama kurudiana vitu kaa hizo.
Mm. Mm.
Sijaisikia.
Mm.
Nyinyi mna mpango gani as a couple?
Tuko na mpango ni mingi.
Mm. Lakini you are very strong.
Kwa mfano kama gani? Hebu tuambie.
Eh.
Unajua kuna mtu ataona labda hawa watu tu wapo. Ni yani unajua labda kuna watu wako tu naoni kama hawa watu wapo serious. Despite kuwa kuna ujauzito, unajua sometimes ujauzito unafanya ndio watu waone lakini nyinyi wenyewe mkikaa chini hivi labda Brenda ukikaa hivi na Steve, of course mpango mingine zingine chini ya maji ni zenu, lakini mna mpango gani haswa?
Mm.
Sasa tuko na projects mingi zinakuja,
Mhm.
ndio tumepanga nini, Mungu akitujalia zitakuwa tu sawa.
Projects ya gani yani kwa ufupi ni mambo na usanii ama hiyo ni nje na usanii?
Hiyo iko mbali na usanii.
Mm. Oh.
Kuna music, kuna biashara pia,
Mhm. Mhm.
na pia ku make brand ikue imara kabisa.
Mhm.
Yeah.
Mara mwisho tulipiga story hapa ilikuwa ni swala la hela na mkawa mnaongelea the previous management ilikuacha bila shilingi kwenye akaunti yako. Kitu ambacho nataka kuongelea
Yeah, kuna siku nilisikia akisema ati kwa account aliacha
yeah, kwa sababu baada hapo tulipigia pia simu tukaongea naye, sidanganye Machabe wao tunaongea pia naye mara kwa mara.
Eh. Yeah.
So akawa anasema hiyo ni story, hiyo ni kiki.
Aliacha pesa mzuri kwa account.
Anasema umeachiwa pesa poa.
Nilisikia akisema aliacha 100,000.
Mhm.
Lakini hakuacha laki, aliacha tu shilingi 18 peke yake.
18 bob.
What?
Hiyo ndio ilikuwa balance kwa account. Sawa sawa. Tumpige simu tuongee naye ama tuachane naye tu?
Tuachane hiyo yaliyopita ishapita.
Tuachane naye.
Tuachane tu naye.
Sawa. So far nyinyi washikaji ama hamna washikaji kabisa? Kwa sababu ni mtu ambaye amefanya naye kazi. Unajua mimi nikikumbuka, unajua mimi nishakutana naye sehemu tofauti tofauti, hata nje ya hapa studio.
Mhm.
Mshakuja hata ilikuwa mazishi ya in-law wangu pale Tala pamoja.
Yeah.
So nikisema hivyo yani na ukaribu sana na so sasa hizi ushikaji bado upo ama nyinyi si washikaji tena?
Usikaji ilipotea.
Ilisha kabisa.
Sababu unajua tu hatuwezi kaa na mtu ambaye aseme ukweli. Leo anakuja kwangu anasema kitu tofauti, akikuja kwangu anasema kitu tofauti. Unaona? Yeah, makes sense.
Atawa confuse.
Atatuconfuse bure. Tukiongelea mziki Steve, mziki wako ambao ulitoa wa harusi, it was very amazing. Watu walikubali sana.
Naam.
Unaweza tuambie ili cost ngapi? Utuambie nani alikuwa behind hiyo idea yote? 'Cause we hapana, mulitukoroga jamani. Hadi ile gauni yenye alivalia ilikuwa rembo sana, suti ulivalia ilikuwa inakaa very expensive video.
Sasa ni useme okay, tukiwa na Machabe, Oscar alikuwa director wangu.
Oh.
Unaona?
Mhm.
So aliona hapa kuna vitu kadhaa Machabe afanye vizuri.
Mm.
So akasema
Mhm.
wacha to make step.
Mhm.
So mimi nikamkubali juu kuna roho nzuri na akona hekima.
Mm.
So tukasema acha nimpatie cheo akuwe manager.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo alikuwa tu ni mtu kwa timu yako, ukamwacha umpandishe cheo.
Mm. Ukamwongeza juu kidogo.
So ye ni manager stroke director.
Mhm. Oh, so Oscar ndiye alilead hiyo video yote hadi vile ilitoka kila kitu.
Yeah.
Ah, basi uko na talanta baba.
Alright.
Kwa poa sana.
Bwana Steve yuko na kazi mpya, tutakuwa tunaicheza tuweze kuisikia. Tumekupigia hapa watu ukatuambia uko honeymoon bro.
Tumekushika.
Hiyo hatuwezi sahau.
Tunakushikanga tu.
Tulikupigia hewani simu na
Najua pia mlikata kwa nini sikualika harusi.
Eh, tuliteta mbaya.
bwana. Nashindwa kwani huyu rafiki wetu naye kumbe ndo hapa tu, lakini hata hatuitwi hata pia sisi tushone suti. Na pia nakumbuka tukiongea na manager, namuuliza Oscar, wenzako kwa honeymoon wewe umeenda kufanya?
Wewe umeenda kufanya nini? Eti naenda kuwachukua behind the scenes.
Hebu tuambie.
Okay, harusi najua harusi hiyo ilikuwa ni private.
Mm. Ehe.
Haikuwa ni alika watu wengi.
Mm.
So harusi ya ukweli inakuja ambayo nitawalika kila mtu.
Mhm.
Ha?
Ehe.
Mkuje.
Mm.
Oh, kila mtu itakuwa si yani ni
Itakuwa ni public.
Oh, so itakuwa private tena.
oh, public. Brenda, umesema anytime tunatarajia kupata mtoto. Saizi we ni brand pia kivyako kwa sababu tumeona mna mendoza nio tofauti, product tofauti tofauti.
Mhm.
Mtoto wetu akija tarajie pia naye umesema unavyomwona anakuja na design za usanii. Pia ungetamani afanye kile ambacho mnafanya ama kile ambacho babake anafanya?
Mm.
Kwa hii nini hii social media singependelea juu kwanza iko na pressure mingi, iko na vitu mingi kabisa.
Mhm. Mhm.
So yeye akishakuja tutatulia tu kwanza kidogo tuone kitu yenye tutafanya.
Mhm.
Kwa sababu unakuwa na mbwembe, unapata kuna face reveal, kuna nini, kuna mtu anataka product endorsement, oh, Pampers pale ni nini.
Eh. Mhm.
Wewe amtaki hiyo?
Si sahi, maybe hapo baadaye baadaye tuta decide tu, tutaamua hapo mbeleni.
Mtamua akikuja.
Kwani ni pressure gani umekutana nazo tangu umeanza hii shughuli rasmi?
Nimeona kuna watu wenye wameweka watoto mtandaoni, lakini ukiangalia huko venye matusi, like unaona tu hata wajali vitu kaa hizo.
Mhm.
So ukianza kuweka mtoto mtandaoni mapema, anze kupata vitu kaa hizo, si poa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Of course, unasema ulikuwa shuleni utalii pale.
Ehe.
Kama mzazi anatarajia labda ukitoka uingie uajiriwe na vitu kama hivyo. Wewe kwako saizi kuna umaarufu umekuja, watu wanakuona kwenye mtandao, wazazi wanakuona, familia wanakuona, ndugu zako wanasemaje?
Yeah, naniona, yeah. Oh, sasa watasema nini jamani?
Mm.
Hawaongeangi sana sana.
Wako tu sawa naye.
Ama nyinyi bora mko sawa, wao wako sawa?
Wako sawa pia.
Ananiulizanga tu kama niko sawa. Namwambia niko sawa.
Mhm.
Kama saizi sistangu alienda home, madhe akaniuliza nataka nini, nikamwambia tu kuku, wataniletea hizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So msionangi kama anateta sana.
Mhm.
Sasa mtoto ameitisha kuku.
Mtu yeye anataka kuku. Steve, ukiwa the head of the family, wakati tulipoteza Raila Amolo Odinga, kuna familia ambayo walikuwa wanapata mtoto.
Wanamuita Rao, wanamuita Raila. Unaonaje, unaweza ita mtoto wetu mtarajiwa Rao?
Ndio.
Ah. Brenda?
Si Raila alikuwa
Of course, mtoto mnajua jenda yake, si ndio?
Yeah. It's a boy.
It's a boy.
It's a boy.
Mnampa mshamtengea jina lake?
Jina tulikuwa tumetenga kitambo. But pia tu ya Raila bado tunaweza weka.
Iko kwenye consideration. Kwa hivyo tungojee mtoto akija, you never know.
Tuone ni jina gani.
Alright. Bwana ndio hivyo. Najua mna mengi mtaka kuuliza pia 0719012700, lakini kabla huja kupokea simu tuko na kazi mpya inaitwa Fanana. Right? Sio?
Yeah.
Hebu tuongelee Fanana. Fanana pale umeshuka. Kuna verse pale unasema, DJ tupatie ngoma. Tupatie ngoma sasa ndo turudi. Ndio Tuichambue sasa pole pole.
Turudi sasa tuichambue vizuri.
Hii hapa brand new joint toka kwake Stevo Simple Boy. Lakini hapa katikati Steve umekuja kwa nyamaza.
Of course, nimekuja kunyamaza. Tulikuwa na change management. Management iko imara. Ndio sio tuachilie kazi.
Ama ni mapenzi?
Brenda amekataa.
Unajua
Hamwezi elewa.
Hatuwezi elewa.
Hatuwezi elewa.
Oscar anasema kuja huku kwa mic.
Hizo miezi mbili tulikuwa busy sana.
Ama ni brand zimekuwa mingi.
Busy mkifanya?
Ya kwanza tulianza bila hela. And then tulianza brands zote walikuwa wamecancel.
From zero
So we had to look for new brands.
Oh, wamecancel kwa
Oh, Machabe alikuwa amezicancel.
Alicancel zote.
Machabe.
Oh.
So we had to look for new brands. We had to look for a new house, tuweke vitu za nyumba. Juu as much as tuko kwa mtandao, kuna maisha pia ya nje ya mtandao lazima ikuwe sawa.
True.
So hizi vitu zote ndo zilifanya tukakawia. But sasa naweza sema tuko stable.
Kwa hiyo Oscar, at time ambapo Machabe alikuwa manager wake pia ulikuwa kwenye timu.
Yeah.
Of course tumesikia wanio Steve akiongea, lakini wewe saizi wewe ndo manager wa Steve. Kwani niki what happened?
Kwa ufupi,
Yeah.
tuseme Steve akiwa na Machabe, pesa zote walikuwa wanapata iko inaenda kwa Steve. Unlike saa hii ile kidogo tumepata, unaona inaenda kujenga maisha ya msanii. Ile wakati iko inaenda kwa Steve.
Ilikuwa inaenda kwa Machabe.
Ilikuwa inaenda kwa Machabe. Na hiyo ndio ilileta shida juu wakati Brenda alianza kucomplain, mimi hata niliwa support. Tukakalisha Machabe chini tukamuuliza penye pesa inatumika. Akawaelezea, akapromise vitu kadhaa, Steve akampatia chance. Na hapo ndio mimi
Kwa hivyo Brenda ndo alikuja akazua hii story kuwa hela ipatikani. Machabe ndo na pesa zote zinaenda kwake.
Mimi niliona, but sasa singeongea juu sikuwa kwa familia. Nilikuwa tu direct. So the moment Brenda aliniambia aoni pesa ndo nikajua oh, kumbe
Kuna kakitu mahali.
Kumbe ni pia yeye pia aona. Mimi nilidhani ni mambo tu yao wanajua. Unajua unaweza kaa una na uko naye unapanga kitu fulani. So nilikuja nikafurushwa kwanza kwa timu kidogo after kuuliza hiyo story. Hapo ndo akatukosanisha na Brenda. Hatukuwa tunaongea na Brenda.
Wewe.
So ulikuwa unadhani Oscar ndiye alikuwa na shida?
Alikuja like si nimekuambia Machabe atakuconfuse. Hata anaweza confuse. So alikuja kuniambia story mi after nimemuuliza story na pesa, tukaweka meeting, Oscar kakuja. Akaona ni kama tunakuwa close. Sasa akakuja akaniambia maneno mingi kuhusu Oscar. Ifanye ni yeye akuwe mtu mbaya. Oscar yeye ni mtu mzuri. Akatuambia anamtoa kwa team. So by that time ndo hata nilikuwa na members moods. Nikaacha sikuwa nataka huyu. Sadi akikuja like siwezi hata muongelesha. Baadaye nikakuja nikaona ni kama huyu Machabe alikuwa amenidanganya. Hebu niulize. Nikamuuliza ndo nikajulia ukweli. Kurudi kumuuliza anaruka story.
So Oscar anasema mlianza mkiwa hamna lolote, zero budget, so far mpaka saizi muda gani sasa mmekuwa pamoja na Steve yani wewe kama manager sasa?
Inaenda miezi 4.
Miezi 4. Ikoje saizi?
Sahi, okay, si rahisi juu kuna project tuko nazo mingi. So kidogo pia kung'ang'ana na finance hapa na pale. But we are heading in the right direction. Ni venye tulianzia zero. Otherwise nilikuwa nasema wangekuwa na hekima kidogo. Last year ndio time Steve angeweza kujijenga vizuri. But niliambia Steve bado kuna time.
Yeah, bado kuna time.
Kujipanga vizuri.
Kusema last year, kwani last year ni nini kilifanyika unasema ambacho unasema angejijenga vizuri?
Kicompare Steve this year na last year, alikuwa na demand kubwa sana last year. Kicompare na this year.
Last year kulikuwa na vitu vingi.
Last year kulikuwa na vitu mingi sana.
Walienda show mingi sana. So if wange invest hiyo pesa vizuri, sasa angekuwa mahali pazuri. Of course ikuangi mingi na huwa inakuja kidogo kidogo. Hiyo ndio usanii. But ukimanage vizuri itakuwa sawa. Kama sasa ukiangalia vitu tumeachieve, si ati pesa imekuja mingi, but tumeachieve vitu zenye hao management wote wajaifanya for the past 7 years in just 3 months.
Kwa mfano kama
So ni kujipanga tu.
Kwa mfano kama gani na gani?
Ya kwanza yenye watu wanaona ni hiyo gari yenye ni ya Steve. Kuna zile zenye waoni kama nyumba. Hiyo tulifurnish nyumba, si ndio? Vitu I guess zina worth around 200, which kuna zingine bado mingi tujaweka. Kuna story ya Brenda. Brenda mali anajifungua inaenda kucost 200 plus.
Ambayo ile hospitali ambayo
Za mtoto compared to Machabe alituambia tujipange tukiwa na yeye.
Inaenda cost 200 plus.
So like venye Oscar yeye alikuja akatafuta hizo deals, tukapata osi mzuri. Yeah.
Yenye sasa utakuwa unaenda kudeliver huko.
Umeongelea story ya gari na sio mbaya tukiongelea kwa sababu kuna kipindi
Tuliona Steve ametoka na gari fulani.
Sema tu Master Demio.
Inaitwa Master Demio.
Mazda.
Mazda.
Hiyo time na baada hapo kidogo nakumbuka hata Steve alikuja hapa kwenye interview na baada hapo tukashuka chini pamoja nikiwa nawasindikiza pale, naangalia kwenye parking sioni gari.
Huoni gari.
Kwani liko garage ama of course gari sometimes na lazima mtu akwe nalo. Lakini baada hapo kaja kwa story, ilikuwa pia ni story.
Unaona zile magari zilikuwa ni mapost awali. Zile zilikuwa ni kiki. Hazikuwa ni ukweli.
So uko unalipwa usipost ama ilikuwa tu ni kuchachisha?
Kama Demio sijui tuseme aje. Tulikuwa Mombasa. Tulikuwa Kushi Motors. Kwa tunafanyia marketing.
Yeah.
So hiyo siku tulikuwa tunafaa twende tupewe gari yenye tutakuwa tunatumia kwa ziara zetu.
Mkiendelea kwa advertise hiyo kampuni.
So mdosi akasema mnaweza enda nje muangalie yenye itawafurahisha mkuje tu
tuongee.
So hapo ndio Machabe akapiga picha. Si tulidhani tu ni kawaida. Tukapiga picha tukiangalia angalia magari. So kidogo kidogo tukasikia amesha post.
Wow.
Hata mdosi wa Kushi Motors alimuuliza mbona umepost na bado hatujaelewana. So alipost yeye bila hata kutuuliza. Hata hakuwa ameongea na mdosi. Na ikaenda viral.
So deal ilikuja kwendaje hiyo ya story ya gari?
Kuna yenye tulipewa. But sio hiyo. Tulipewa Toyota Rumion. Tulirudi naye. Jio ndio ilikuwa hata imetupeleka huko.
So mkuja mkatumia kwa muda mkamrudisha ama inakuwaje?
Tulitumia kwa muda. Hata alirudisha kwa ile meeting ya kwanza hiyo ya pesa. Hiyo hapo ndo kulikuwa na issue kidogo juu alikuwa amechukua hiyo gari akatoka nayo. Kulikuwa na mvutano kidogo hadi wakaambia mdosi. Ndo akaambiwa arudishe gari.
Sawa. Sasa hizi mko na kampuni mnafanya nayo na ikuja kampatia gari. Ile nayo ni ukweli ama
ile ya hakumpatie. Hiyo gari tulikuwa tuna finance.
Oh, usiate alipatiwa.
Finance, haikuwa gift. But tulikuja kukakuwa na issue kidogo pande ya statement. Juu the moment una finance gari yoyote alone, kuna ile requirement. Kama hiyo walikuwa wanataka statement ikuwe at least 1 million in 6 months. Na ya Steve ikufika juu pesa yote ilikuwa inaenda kwa Machabe. Na pia kupata mtu unge trust mwenye atakupatia statement ilikuwa shida. So tulihangaika tukitafuta statement.
Ikashindikana. Ndio nikaambia Steve juu tuko na pesa kidogo hapa. Tunaweza chukua loan kwa sacco, sacco yangu. Tuongeze na hii tuko nao tununue tu cash.
So
Ndio tukakuja tukachukua Nissan March sasa na cash.
Oh, ile ambayo sasa mko nayo sasa hivi.
Exactly.
Wow, congratulations Aki.
So niulize hivi. Gari ni ya Steve, gari ni ya manager?
Iko kwa jina yake.
Oh, gari ni yake.
Yaani ulimsaidia tu yani kupata hiyo pesa.
So kitu tunafanya ni kulipa sacco. Which hata si sana, ni miezi 3 itakuwa imeisha.
Itakuwa imeisha. All right.